Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisai alalamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillahi alHusain wa ala alarwahi allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum wa amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan adhima. Qalla sabri wa bana anni azai ba'da faqdi li khatami al-anbiya'i. Qalla sabri, uvumilivu wangu umekuwa mchache. Wabana anni azai, na umedhihiri kwangu mimi msiba. Ukiniangalia uso wangu utaniona kwamba ni mtu niliyekumbwa ni msiba mkubwa. Baada faqdi li khatami al-anbiyai, baada ya kuondokewa hapa duniani na mtume wa mwisho. Ya Rasul al-ilah, ewe mtume wa Mungu. Ya khirat Allah, ewe mbora wa Mungu. Wa kahfa al-aitami wadhuafa, na pango la mayatima na wanyonge, na ewe kimbilio la mayatima na wanyonge. Maneno ya Fatimatu Zahra wakati akimlilia baba yake Mtume Muhammad. Ya Rasul al-ilah, ewe mtume wa Mungu. Ya khirat Allah, ewe kiumbe bora aliyeumbwa na Mungu. Wa kahfa al-aitami wadhuafa, na ewe marejeo ya mayatima na wanyonge. Qad bakatka aljibalu walwuhushu jamia, majabali ewe mtume yamekulilia na wanyama wamekulilia. Watairu walardu ba'da bakyi samai, ndege wamekulilia, ardhi imekulilia baada ya mbingu kulia. Ya Rasulallah. Bibi Fatima anaendelea kumuomboleza baba yake, anamwambia ewe mtume wa Mungu, lau tara almimbara alladhi kunta ta'aluhu, lau leo ungerudi ukaiona ile mimbari ambayo ulikuwa unapanda unatoa khutba. Alahu dhalamu ba'da dhiya, imekuwa na giza. Wakati ulipokuwa hai mimbari yako ilikuwa na nur. Zahara anaendelea kumlilia baba yake akisema, ya ilahi aajil wafati saria, Mungu naomba haraka niondoe duniani. Falaqad tanaghasat alhayatu ya maulai, nimeshindwa kuishi kwa mabalaa yaliyonikumba baada ya wewe kuondoka duniani. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Taban Fatimatu Zahra, jina lake ni Fatima, baba yake ni Mtume Muhammad, mama yake ni Khadijatul Kubra, Khadija bintu Khuwailid, babu yake ni Abdullah. Bibi Fatima amezaliwa mwezi 20 wa mfungo 9 mwaka wa 5 wa bi'tha, mwaka wa 5 kutoka mtume kupelekwa utume. Watumishi wake walikuwa ni wawili, ni Bibi Fidda na Ummu Ayman al-Habashia. Mumewe ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Watoto wake wa kiume ni Hasan na Husain, na mtoto mdogo aliyekuwa amepewa jina la Muhsin, lakini mimba yake iliporomoka. Mabinti zake maulama wamekhtalifiana. Je, Bibi Fatima alikuwa na mabinti wawili, Zainab na Ummu Kulthumu, au la? Ni binti mmoja tu, ni Zainab ambaye kunia yake ni Ummu Kulthum. Kunia yake alikuwa akiitwa Ummu al-Hasan wal Husain au akiitwa Ummu Abiha. Wama adraka ma hiya Ummu Abiha. Bibi Fatima pete yake ilikuwa imeandikwa amana almutawakkilun, wameamini wenye kumtegemea Mungu. Bibi Fatima vimeandikwa vitabu vingi kuhusu yeye, lakini nitataja vitano tu. Katika vitabu vilivyoandikwa kuhusu historia yake ni kitabu kinachoitwa Baitul Ahzan, cha pili ni Fatimatu Zahra min almahdi ila lahdi, cha tatu ni Fatimatu Zahra Bahjatu Qalbi lmustafa, cha nne ni Alkalimatu Lgharra fi Tafdili Zahra, cha tano ni Annafahatu Lqudsiya fi Lanwari Lfatimiya. Hivi ni vitabu vitano tu, lakini ni vingi vilivyoandikwa kuhusiana na Bibi Fatima. Bibi Fatima amefariki mfungo 8 mwezi 13 au Jumada al-Ula, huu mwezi tuliokuwa nao. Kaburi lake halijulikani mpaka leo amezikwa mahala gani. Je, amezikwa Baqi au alizikwa chumbani kwake pale pale alipofariki? Katika baadhi ya khawas na mambo makubwa ya Bibi Fatima nitazungumza mawili tu. Jambo la kwanza, hubbuha yanfa'u fi mi'ati mawtinin yawma alqiyama. Allahu akbar. Kumpenda Bibi Fatima kutakusaidia sehemu 100 siku ya Kiyama. Sehemu 100, sehemu hizo Bibi Fatima anao uwezo wa kumwombea mtu shafaa, Mungu amsamehe. Kumpenda Fatima ni moja ya kwenda kupata shafaa yake. Fatima katika mambo aliyopewa na Mungu siku ya Kiyama, na hili wamelinakili maulama mashia na masuni, alhamdulillah. Na kwenye hutuba za Ijumaa za misikiti yetu huku kilikuwepo kitabu, hutuba za mwanzo kabisa ni hutuba zinaitwa hutuba za Ibn Nabata. Huyu katika hutuba ya mfungo 4 ameandika maneno haya na kisa hiki ya kwamba siku ya Kiyama watu wakati wamesimama kwenye mahshar, Mungu atatoa amri awaambie watu, inamisheni macho yenu chini, hata tajuza Fatima, mpaka Fatima apite. Fatima atapita akiwa na kanzu ya mwanawe Huseni iliyotapakaa damu. Atasimama uwanja wa mahshar, Wakati akipita, fayadhuju lambiyau walmalaika walmuminuna bilbuka. Wakati akipita na kanzu ya Hussein iliyotapakaa damu, vitabu vinasema yadhuju lambiyau walmalaika walmuminuna bilbuka, mitume, malaika na waumin watapandisha sauti kulia, lisarkhati Fatima, kwa sababu ya kilio cha Fatima, kwa sababu ya kilio cha Fatima. Haya ni mambo mazito yaliyokuwa nayo Fatima, aliyedhulumiwa na historia na tarikhi, kiasi leo hatujui amezikwa wapi. Amirul Mu'minin Ali, upendo aliyokuwa nao wa Bibi Fatima wa kupindukia na kupita kiasi. Siku moja amekaa baada ya kumzika mkewe, siku mbili tatu amekaa na wanawe. Ammar bin Yasir anasema nikenda kumsalimia Ali, nikampata jalisa jilsat alhazin, nikampata Ali amekaa mkao wa mtu mwenye huzni, wadi'an ra'sahu baina rukbatayhi, ameweka kichwa chake kwenye magoti yake mawili, dumuuhu jariya, machozi yanamtirizika. Alhasan walhusainu baina yadayhi, Hasan na Husaini wako wamemzunguka pamoja na Zainab na Ummu Kulthum. Indahu yanzuru ilaihim, anawaangalia na machozi yanamtirizika. Ammar bin Yasir anasema nilipomuona Ali anatokwa ni machozi, ma tamalaktu ala nafsi, nilishindwa kuvumilia na mimi nikawa ninalia. Anasema nimeshindwa kuvumilia, namuona Ali mbele yangu amekaa analia na mimi nikawa nalia. Asema nikamuuliza Ali, nikamwambia Sayyidi, arakum taamuruna nnasi bilbuka taamuruna nnasi bisabri wa tajzaun. Amira almu'minin, mnawaamrisha watu wafanye subira wakikumbwa ni mitihani na mabalaa, mbona nyinyi mnalia kupita kiasi? Anasema Ali nilipomueleza vile, faltafata ilayya, Ali akaniangalia akaniambia, ya Ammar, inna sabra amman faqadtahu la aziz, amman faqadtuhu la aziz. Ammar, huyu niliyemkosa msiba huu ni mzito. Huyu Fatima sio wa kawaida, msiba huu sio mdogo. Ammar, ya Ammar, inni faqadtu rasulallahi bifaqdi Fatima, mimi nimemkosa mtume kwa kumkosa Fatima. Msiba huu wa Fatima kwangu mimi na uangalia ni msiba wa kumkosa mtume. Ya Ammar, kanat li Fatima azaun wa salwatun an rasuli. Ya Ammar, uwepo wa Fatima ulikuwa unanifanya niliwazike kwa sababu ya kumkosa mtume. Kanat idha mashat hakat karima qawaimihi, alikuwa Fatima anapotembea ndiyo mwendo ule ule wa mtume. Leo nimemkosa mtu ambaye akitembea alikuwa ananikumbusha mtume. Wa idha nataqat malaat sam'i bikalame, na alikuwa Fatima akiongea vile vile anavyoongea mtume. Ya Ammar, Ammar, niache nilie. Walladhi alamani, lile ambalo linanuumiza zaidi siku zote Ammar, linanifanya nilie. Lamma wada'tuha ala almughtasali, nilipomchukua Fatima nikamuweka kwenye kitanda cha kumkosha, raaitu dhilan min Ammar, nilipomlaza Fatima ili nimkoshe, kinachonsikitisha, wakati namwagia maji niliona moja ya ubavu wake umevunjika. Lakini baya zaidi, Fatima alikuwa amenificha, anielezi kwamba ametokewa na Ammar, nilipokuwa ninamuosha Fatima nilimuona mgongoni kwake kumekuwa kweusi kwa sababu ya fimbo alizotandikwa. Ya Ammar, walladhi alamani anni wada'tuha ala almughtasal ra'aytu dil'an min adla'iha maksura wa matnuha qad iswadda min darbi siyat. Ya Ammar, wa kana tukhfi alayya dhalika lialla yashtadda wujdi. Ya Ammar, faqultu ya amira almu'minin. Ammar bin Yasir akamwambia Ali, ya amira almu'minin, hal tusabu imra'atun fi dunya mithla ma usibat Fatimatu min almasaibi walmihani warrazaya? Hivi kuna mtu mwingine atakumbwa ni misiba na mitihani kama hii ya Fatima? Allahu akbar. Faqala amiru lmuminin, Ali akamwambia Ammar, naam ya Ammar, hunaka mraatun tusabu mithla ma usibat Fatima, kuna mwanamke atakumbwa ni mabalaa kama alivyokumbwa Fatima, wa a'dhamu mimma usibat Fatima, na zaidi ya Fatima. Faqultu wa man hiya ya amira almu'minin? Ali, hebu nieleze ni nani huyo atakayekumbwa ni misiba na matatizo zaidi ya Fatima? Fa ashara biyadihi ila ibnatihi Zainab. Amirul Mu'minin Ali akamuishiria binti yake Zainab, akamwambia huyu Zainab unayomuona matatizo yatakayomkumba ni haya haya matatizo ya Fatima. Fatimatu Zahra ahraqu baba baitiha, Fatima alitiliwa moto na ukavunjwa mlango wa nyumba yake. Mpaka leo kwenye mitaa yetu ya Kiswahili jiwe la kuvunjia nyumba la majambazi linaitwa Fatima. Kwa nini lisiitwe Khadija? Kwa nini lisiitwe Aisha? Kwa nini lisiitwe Ruqayya? Ni kwa sababu ya historia ya kushambuliwa mlango. Akamwambia huyu Zainab atakumbana na matatizo zaidi ya Fatima. Na kweli Fatimatu Zahra ahraqu baba baitiha, Fatima ni mlango wake ulitiwa moto, lakini Zainab ahraqu mukhayyamaha, mahema waliokuwepo wamekaa Zainab na wajukuu wa Mtume yote yalitiwa moto Karbala. Na Umar bin Saadi akawa anasema waziwazi, ahriqu buyuta dhalimin, yatieni nyumba, yatieni moto mahema ya wadhalim. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun. Wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. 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 Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, thawabu za majlisi hii, thawabu za kikao hiki wapelekee marhumina wetu, watu wake na familia yake dada yetu Yasmin Alo, wote wanaomhusu.
Waliozikwa mahala hapa na ambao hawakuzikwa mahala hapa, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya majlisi hii, makaburi yao yafanye ni mabustani katika mabustani ya peponi, na wala usiyafanye makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya moto. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, utie nuru ya Qur'ani katika makaburi yao, utie nuru ya Ahlul Bait katika makaburi yao. Mwenyezi Mungu, na marhumina wote waliozikwa mahala hapa na sehemu zozote walizozikwa katika ndugu zetu na watu wetu, Mwenyezi Mungu ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna in kanu muhsinina ya Rabbi fazid fi ihsanihim wa in kanu musiina ilahi tajawaz an sayiatihim. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, na sisi tuliokuwepo hapa, kila aliyekuwa na changamoto ya maisha, kila aliyekuwa na jambo lake analitaka lakini halijakuwa, kwa baraka ya majlisi Mwenyezi Mungu jambo lake lisimame likae sawa sawa. Mwenyezi Mungu, kila mwenye changamoto zake zinazomkabili katika maisha, ya Rabbi, kwa baraka za kilio cha Bibi Fatima, kwa baraka ya huzni ya Bibi Zainab kwa mama yake, Mwenyezi Mungu tunakuomba muondolee changamoto aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kila aliyehudhuria hapa na ana muradi wa jambo lake, ya Rabbal Alamin, muradi huo Mwenyezi Mungu unyoshe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako na kwa baraka ya uwezo wako, kila aliyekuwa na matatizo na mkewe na wanawe na familia yake katika waliohudhuria hapa, Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondolee matatizo tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile tuliokuwepo hapa, kuna watu wana maradhi, wamezunguka, wamekwenda India, wamekwenda Ulaya, lakini bado hali zao ni mbaya. Mwenyezi Mungu wape afya katika afya yako, wape uzima katika uzima wako ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, hali zetu za maisha zimekuwa ni ngumu, kwa baraka ya Bibi Fatima, Mwenyezi Mungu tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mwenyezi Mungu tupe riziki ya Rabbi, tusimuombe yoyote, tukuombe wewe Mwenyezi Mungu mmoja ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, siku utakapotuondoa duniani, neno letu la mwisho liwe ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu tunakuomba mwisho mwema, lakini ya Rabbi tutakapoondoka duniani, Mungu tuletee watu watakaotukumbuka kama na sisi tunavyowakumbuka wazazi wetu wawili. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.